Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Awali ya yote, kwanza hatuna budi kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala, mwenye wingi wa rehema kwetu, ambaye kaweza kutufisha kwa muda kwa ajili ya mapumziko ya viwiliwili vyetu. Kuna mengi yamepita kwetu na hatukuweza kuyazingatia. Walillahi alhamdu, kaweza kurejesha uhai wetu na kutuafikisha kuja kuiswali sala hii ya asubuhi kwa jamaa. Tunamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala aikubali sala yetu hii na ailipie daraja 27.
Amin.
Na saa zetu za asubuhi hii kwenye somo letu Al-Islamu wal Adabu, tutazungumzia juu ya adabu za mdogo kwa mkubwa wake. Somo letu asubuhi hii kuhusiana na Al-Islamu wal Adabu, Uislamu na adabu zake, tutazungumziana kuhusiana na adabu za mdogo kwa mkubwa wake. Uislamu ni dini nzuri kwa kila hali, kwa kila wakati na kwa kila mahali, na haujaacha kitu chochote kukibainisha, kikiwa kina faida sawa, kikiwa kina madhara. Na walillahi alhamdu, Allah subhanahu wa ta'ala kamleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuwa ni mwalimu kwa umma huu na amejitahidi kufundisha kila lile ambalo ni zuri na kukemea kila lile ambalo ni baya na kila lile ambalo litaweka tofauti kati ya mnyama na mwanadamu aliyetukuzwa. Sasa miongoni mwa adabu za Uislamu ni mdogo kumheshimu mkubwa, lakini na yule mkubwa kumhurumia mdogo, kwamba hatutakiwi tuishi sisi kama walivyo samaki au wanyama wengine. Mkubwa anakuwa ni mkubwa na pengine hana huruma kwa mdogo wake, na mdogo pia hana heshima kwa mkubwa wake. Miongoni mwa adabu za mdogo kwa mkubwa wake, kwanza ni pale anapokutana naye anamsalimia. Ukiona huyu ni mkubwa wangu, umekutana naye, basi wewe mdogo ndiye unaanza kutoa salamu. Ikiwa umesahau au hujui hivyo, akitoa mkubwa kukusalimia wewe mdogo, basi itakuwa ni salamu hiyo pia, na itakuwa ni miongoni mwa akhlaki za Mtume sallallahu alaihi wasallama alizokuwa nazo, kwamba alikuwa pia anawasalimia watoto wadogo. Lakini kwa mujibu wa hadithi ilivyokuja, mdogo ndiye ambaye ana haki zaidi ya kumsalimia yule mkubwa. Lakini miongoni mwa adabu za mdogo kwa mkubwa wake, sawa awe ni baba, sawa awe ni mwalimu, au awe ni mama, au ni mtu wa kawaida, ni kutangulia kusema kabla ya yule mkubwa, kwamba unapokaa na mkubwa wako unatakikana ukae kwa utulivu na usiwe ni mtangulizi wa kusema sema ovyo wakati hapana haja ya kufanya hivyo au hujaruhusiwa.
Kwa maana hiyo, utakapokaa na baba yako au mwalimu au mama yako au mtu mwingine mkubwa, basi unatakikana ukae kwa utulivu na usiwe unasema sema tu ovyo, utakuwa huna adabu, yani huna heshima. Lakini vile vile unapozungumza na mkubwa wako, sikiliza huko, unapozungumza na mkubwa wako unatakikana utumie sauti ndogo, hasa mkubwa huyo akiwa ni mwalimu au mama au baba, basi usizungumze kwa sauti kubwa mbele yake. Na kama unamuita basi umuite kwa unyenyekevu, usimuite kama unavyowaita wengine kwa kupiga makelele makubwa. Wengine ukamuita baba, hili halitakikani, mama, mwalimu, halitakikani. Tumefahamiana eh? Bali unatumia sauti ndogo na unamsogelea pale karibu yake. Usimuite kama unavyoweza ukawaita watu wengine mwanafunzi mwenzako ukamuita kwa sauti kubwa. Lakini vile vile kama mnakwenda huko na mkubwa wako, ukihakikisha kakuzidi hata kwa siku moja ile kuzaliwa, basi usiende mbele yake, usiende mbele yake, yani wewe uko mbele kuliko yeye. Kwa maana hiyo, ukija ukifuatana na mwalimu au baba au mama au mtu aliyekuzidi kiumri, unatakikana uwe nyuma kidogo au bavuni kidogo. Hutakiwi kwenda sawa naye wala kuweko mbele wewe kabla ya yeye, labda kwa njia ya dharura, pengine wewe ni mwenyeji au imelazimika wewe kuwepo mbele kuliko yeye, utafanya hivyo. Lakini unapomwona mkubwa wako au unapohakikisha huyu ni mkubwa kuliko mimi, basi hutakiwi kuenda mbele yake, yeye akaweko nyuma. Nafahamiana vizuri? Nafahamu babu? Nitakuja kukuuliza. Lakini vile vile ikiwa njia ni nyembamba, tujalie mwalimu anakuja au baba au mama au mtu aliyekuwa ni mkubwa kuliko wewe, na njia ni nyembamba, wewe unaenda huku, yeye anakuja huku, basi unatakikana umpishe. Tufahamiane, ufanye nini? Umpishe njia, ukae upande kidogo, wewe amka, umpishe njia kidogo, usiende kwa mapana na njia ni nyembamba mpaka yule mkubwa wako akapita ubavuni huku wewe uko katikati ya njia, bali unampisha kidogo, yeye apite mwanzo au apite kati. Tumefahamiana vizuri? Halafu ikiwa mkubwa wako anao mzigo, pengine mama, mwalimu na au mtu mzima hivi ana mzigo mzito au mizigo mingi haiwezi, basi unamuomba umsaidie au unampokea. Tumefahamiana eh? Unamuomba kumsaidia mpaka masafa kadha, au kama anakokwenda ni karibu na una muda huo, basi unamsaidia mpaka kule nyumbani. Kwa hiyo ukimwona mkubwa wako anakuja, baba nyumbani, yarhamukallah. Ukimwona baba au mama au mwalimu au mtu mwingine mkubwa, basi anakuja, basi unampokea alichokuwa nacho. Mwalimu unampokea mkoba wa vitabu au mabuku shule. Baba unampokea mkoba ule aliotia chakula. Mama unampokea. Umefahamiana eh? Na ikiwa uko nyumbani, basi unasaidia kazi za nyumbani. Ikiwa uko nyumbani mama anafua, basi unamsaidia kufua. Umefahamiana eh? Hizi ni baadhi ya adabu za mdogo kwa mkubwa wake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema kwamba waqiril kabira, muheshimu mkubwa wako, warhami saghira, na muonee huruma mdogo wako. Kwa riwaya nyingine amesema kwamba laisa minna, Sio mwenzetu, kwa maana akishapotea huyu mtu. Man lam yujilla kabirana, asiye mtukuza mkubwa wetu, wayarham saghirana, na akamhurumia mdogo wetu, wayarifu lialimina haqqahu, na akaweza kujua kwa alimu wetu haki yake, hajaweza kujua hivyo, basi huyu sio mwenzetu. Ikiwa wewe humheshimu mkubwa, au wewe mkubwa humhurumii mdogo, au wewe mtu wa kawaida hujui haki ya mwalimu wako au mwalimu katika jamii huijui kabisa, basi Mtume anasema laisa minna, huyo hakuwa miongoni mwetu, kwamba hajui kuheshimu mkubwa, hajui kumhurumia mdogo, lakini hajui haki ya mwalimu katika jamii, ana haki gani, ana umuhimu gani. Kwa hiyo leo tutaishia hapo. Leo tutaishia hapo, na tukiwa tumezungumzana adabu za mdogo kwa nani? Kwa mkubwa wake. Adabu za mtoto mdogo kwa mkubwa wake. Hata katika kula, kama tulivyoambizana kule, basi wewe usile mwanzo, usinawe mwanzo. Tumefahamiana eh? Chakula kimeisha, usiondoke tu kwa kuwa wewe umeshiba, bali unastahimili pale, na unataka kunywa maji, unamwambia ule mkubwa, naomba kunywa maji. Ikiwa ni chai, basi ndo kila mmoja anayo ya kwake, basi kunywa tu. Lakini kama ni maji, basi pia umwambie kwamba naomba kunywa maji. Mfahamiana vizuri. Hizi ni baadhi ya adabu za mdogo kwa mkubwa wake. Kinyume cha hivyo utakuwa kama mnyama tu, hujui haki ya mkubwa, upo tu mkila, wewe ndo unakula mwanzo, wakati wa kunawa wewe ndo unanawa mwanzo, wakati wa kumaliza kula wewe ndo wa mwanzo kuondoka. Lakini mnaenda hivi, mkubwa wako anakuja, huwezi kumpisha njia, wewe utakuwa ni mnyama. Umemkutia mkubwa wako, huwezi kumsalimia. Amka. Huwezi kumsalimia, wewe utakuwa unafanana na mnyama. Na sisi wanadamu ni watu tuliotukuzwa, ni jamii ya wanyama, lakini sio wale wanyama wa miguu minne. Kwa hiyo akhlaki zetu, yani tabia zetu zitakapokuwa ni mbaya, hata umuone mwalimu yule, basi huwezi kumsalimia, ana kitu mkononi huwezi kwenda kumpokea, wewe unakuwa ni mithili ya huyo mnyama, utakuwa huna heshima, kwa maana huna adabu. Mfahamiana eh? Hizo ni baadhi ya adabu, na adabu nyingine inshallah tutakuja kukumbushana siku nyingine inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.